Bwana Yesu asifiwe. Pale unapotoka na wazazi waliokuzaa, bora tu ushajikuta dunia hii na uko na ufahamu na unaelewa kile nafundisha, wachana hao wazazi na usilaumu. Bwana Yesu asifiwe. Pasta, mamangu hakunisaidia, hakunisomesha. Hata kama mzazi wako hakufaa kitu na umeamuka ukakuta we ni mtu mzima, stop talking about them. Tafuta maisha yako saa hii. Inaweza ikafanyiwa ukarabati, inaweza ikabadilishwa. Sisi wengine ambao tuko mahali hapa tulikuanga zero, constructed by zero materials. A zero engineer inamaanisha babako ni zero, mama pia ni zero, wewe pia ukaja nini? Zero, na uko dunia hii. Alafu tukakutana na engineer mwingine anaitwa Engineer Jesus. Shh, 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 shh. Leo tuko mahali hapa tunahubiri Injili. Unafikiria sisi ni wajeuri? Hakuna ujeuri, ni ile raha ya kutengenezwa na Yesu Kristo. Amini tu, amini tu, hata kama we ni zero mwenzangu. Unajua Yesu haondoi zero, anaongeza one hapa. Kama uko zero sana, anakupa high value. The more the number of zeros, the higher the value. Ukiwa na zero mbili, ongeza 1 hapa, hiyo ni 100. Ukiwa zero tatu, ongeza 1, 1000. 1000 na 10, 1000 iko na value kuliko 10. The more zero you are, the more profitable it is to meet Jesus Christ. Aliyesamehewa sana upenda sana. Aliye zero sana akibarikiwa na Kristo anakuwa wa thamani sana.